Imeelezea behavioral change ya mtoto, tabia kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini imekuja kuelezea mazingira, ni social ecological matrix. Imeelezea hiyo kiundani zaidi, ni namna ipi bora ambapo tunaweza tukamlea huyu mtoto, lakini ikaja kuzungumzia behavior adaptation, yani ile hali ya kuiga. Unajua ule mtoto hata akiwa mchanga, ukimlaza hapo mtoto chini, alafu wazazi wakaendelea kufanya vitu ambavyo havifai, ile picha inachukuliwa na ule mtoto, ndio tunaita behavior adaptation. Sasa kuna hivyo vitu ambavyo nafikiri hatuvizingatii sana. Sasa hii Code of Matrix yenyewe mlengo wake umelenga kubadilisha tabia ya mtoto. Tukisema tabia yake ni hii, basi mtoto asimame na hiyo tabia kwenye transformation yake kutoka utoto, ujana mpaka uzee. Tunaweza kutengeneza hivyo, lakini kwa nini sisi mtoto alivyokuwa mdogo alikuwa na tabia hii, aidha ni nzuri au aidha ni mbaya. Yaani tabia imekuwa ikibadilika badilika, mtoto amekuwa akibadilisha tabia. Mfano, alivyokuwa mdogo alikuwa na heshima sana, lakini saizi amebadilika. Umeshanielewa? Sasa ndo dhana ya Code of Matrix ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto yenyewe ilikuwa imelenga hapo, ili kuweza kuelewa zaidi na zaidi na zaidi. Code of Matrix na IL Matrix kama zikielezewa kiundani, tutaipata ile dhana kamili ambayo sisi tunaitaka. Mfano mzuri tu, tulikuwa tuna kitu kinaitwa Big Result Now, BRN, ambayo Big Result Now yenyewe ilifanikiwa sana Malaysia. Ilivyofanikiwa Malaysia Big Result Now, serikali yetu hii iliadapt Big Result Now, na I'm there to tell you, wadogo zetu wengi sana ni zao la BRN, wamefanya mitihani mingi sana ya Big Result Now, lakini ile Big Result Now haikufanikiwa hapa Tanzania kama ilivyofanikiwa Malaysia. Sasa kwa nini nimeleta huu mfano? Ninafananisha huu PJT MAM ambayo kwa Mauritius ni moja ya nchi ambayo ilifanikiwa sana. Sisi tumeiadapt hii na tumeanza kuifanyia kazi kuanzia 2021 na huu mwaka 2025 26, mwaka wa serikali, ndio mwaka wa mwisho wa kuendeleza huu mradi wa mpango wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tuna miaka 4 hapa ambao tumefanya hii. Sasa najiuliza kitu kimoja. Je, katika hii miaka 4 tumeweza kufikia katika zile level ambazo tulikuwa tunahitaji au tulikopi tu mpango wa taifa kuja kuufanyia kazi kwetu? Kwa hiyo hili ni swali ambalo mimi ninawaachia nyie kwamba tufanyeje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko beyond bars ambavyo nafikiri nitavieleza kiundani zaidi, lakini kwa leo chukua hii. Mimi naitwa Daktari Tomic Simbeye.